Ndugu zangu waheshimiwa sana wananchi, nimefurahi mmeanza na mazoezi ya kukimbiza kuku. Hongera sana wakina mama mlioshinda katika kukamata kuku, hongereni sana. Lakini pia tumeenda katika zoezi la kuvuta kamba. Hongereni sana wakina baba na wazee mlioshinda kwenye shindano lile la kuvuta kamba. Lakini ya mwisho niweze kuwapongeza ndugu zangu wazee wangu kutoka Wazee wa Kazi, timu ya Wazee wa Kazi, lakini na timu ya Big Star. Asante sana ndugu zangu, pambano lilikuwa ni mkali sana. Hongereni sana kwa wale ambao mmeweza kushinda. Sijajua ni Big Star au ni Wazee wa Kazi walioshinda. Maana mimi niona kama draw, wote mpo sawa. Hongereni sana wazee wangu. Tuliweza kupendekeza katika kijiji hichi cha Nakahuga ni kutokana na umoja mlionao. Kuweza kuwapata wananchi wengi kwa muda huu si kazi rahisi. Watu wa Nakahuga ni watu wanaojishughulisha na kilimo. Tuna kilimo cha huku juu, lakini tuna kilimo cha mabondeni na tuna skimu ya umwagiliaji katika kijiji chetu. Kwa hiyo watu muda mwingi wako bize katika shughuli zetu za uzalishaji, lakini imewapendeza na Mungu umempendeza kuwatuleta kwa pamoja na kusema sasa leo tutaweza kusherekea katika eneo hili letu ambalo sasa tunaendelea na sherehe. Nawapongeza sana ndugu zangu wazee wetu, lakini pia na wananchi wote wa kata hii na kijiji hiki. Hongera tena pia ndugu yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mhagama kwa kufanikisha zoezi hili. Umeratibu vizuri, watu wamejitokeza na sherehe inaelekea vizuri. Ndugu zangu, sisi kama serikali tumeendelea kuhakikisha kwamba wazee wanaendelea kupata fursa katika kujiletea maendeleo, lakini hatujaishia hapo. Sisi kama halmashauri, ndugu zangu, tumeendelea kuhakikisha tunafungua mabaraza ya wazee katika ngazi za kata, vijiji pamoja na halmashauri. Lakini tumeendelea kuwajengea uwezo wazee wetu katika mabaraza ili kuhakikisha wanaweza kupata fursa ya kujadiliana changamoto zao, lakini pia na kuweza kuzifanyia ufumbuzi. Ndugu zangu, sisi pia kama serikali tumeweza kufanya sensa. Tumefanya sensa ya kuweza kutambua wazee wetu wote waliopo katika halmashauri yetu ya Songea. Mpaka sasa tumegundua tuna wazee ambao idadi yao ni 10,543 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Hilo nalo ni jambo ambalo tusipojua sensa yao hatuwezi kuweza kuwahudumia, hatuwezi kuwatambua. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tumekifanya kama halmashauri. Lakini ndugu zangu, baada ya kutambua kwamba tuna idadi ya wazee 10,543, tulichoanza kukifanya kama halmashauri, tumeanza kutengeneza vitambulisho vya wazee wetu ili wazee wetu waweze kupata huduma za matibabu, na matibabu hayo yanatakiwa wapewe bure. Mpaka sasa ndugu zangu, tayari tumeshatengeneza vitambulisho kwa ajili ya wazee wetu, vitambulisho 4984. Tunaendelea na hili zoezi ili kuhakikisha wazee wetu hawa wanapewa vitambulisho vitakavyowatambulisha ili waweze kupata huduma bure katika huduma zetu za kutolea afya. Kwa ndugu zangu, huu ni mpango wetu sisi kama halmashauri. Tunaendelea kuwaenzi wazee na tutahakikisha kwamba ule msemo unaosema mpishe kwanza mzee katika kupewa huduma ya afya utafanikiwa, kwa sababu wazee wetu watakuwa na vitambulisho. Na sisi kama serikali ya halmashauri tumejipanga vizuri kuhakikisha wazee wote 10,543 wanapewa vitambulisho. Naomba tumpigie makofi mkurugenzi wetu mtendaji katika mkakati wake huu.